Wakati Gachagua akiwa eneo la Nyandarua ama kaunti ya Nyandarua, mwenzake Kalonzo Musyoka akiongoza kikosi chake walikita kambi katika eneo la Ukambani, na viongozi hao wakiongozwa na Musyoka wakaendelea kushinikiza kuondolewa kwa wanajeshi wa Jubaland wanaodaiwa kukita kambi katika kaunti ya Mandera. Wakizungumza katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, viongozi hao wamemkosoa Rais William Ruto kwa kuendelea kusalia kimya ilhali wakazi wa Mandera wanaishi kwa hofu. Wamemkosoa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kupinga madai walioibua kuhusu kuwepo kwa jeshi hilo katika kaunti ya Mandera. James Mwangi na taarifa kamili.
Kwa mara nyingine tena viongozi wa upinzani wamejitokeza wakishinikiza kuondolewa kwa wanajeshi wa Jubaland wanaodaiwa kukita kambi katika kaunti ya Mandera, wakitaja jambo hilo kuwa la kuhatarisha usalama wa wakazi eneo hilo pamoja na wa kitaifa.
It is unconstitutional, it is unethical for this government to allow men armed, bearing arms, to cross and violate our sovereignty, and then you pretend nothing is happening.
Wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, wamemsuta Rais William Ruto pamoja na viongozi wa vitengo vya usalama kwa kusalia kimya ilhali wakazi Mandera wanaendelea kuhofia usalama wao.
Minister anayehusika, if he has any credentials, should have addressed this issue. The Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe anyamaza kimya, watu wa Mandera walia.
Wamemkosoa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen baada yake kupinga madai ya kuwepo kwa jeshi la Jubaland katika kaunti ya Mandera, wakibaini kuwa viongozi wa upinzani walioibua madai hayo ni viongozi wenye maarifa kuhusu masuala ya usalama wa kitaifa kutokana na nafasi mbalimbali walizoshikilia serikalini na hawawezi ibua madai kama hayo bila ya kuwa na uhakika.
Sisi tukisema tunajua what we are talking about. Hatuwezi ambiwa watu huyu watu ya upinzani wanaongea nini. Vile vitu tumekalia leo ndio sisi tumekalia. We know what it means when it touches on the security of the people of Mandera County and the people of this country.
Pia wametaja kuwa viongozi wa kaunti ya Mandera wakiongozwa na gavana pamoja na seneta wa kaunti hiyo walikiri kuwepo kwa jeshi la Jubaland katika kaunti hiyo, wakibaini kuwa hiyo ni ishara tosha kuwa ni kweli jeshi hilo linaendeleza operesheni eneo hilo na serikali haipaswi kupuuza jambo hilo.
Murkomen amesema yale mambo Kalonzo, Wamalwa, Matiang'i, Riggy G wanaongea sio ukweli, lakini Mandera, gavana wa Mandera ameongea mambo haya, seneta wa Mandera Ali Roba ameongea mambo haya.
Haya yalijitokeza katika ibada ya Jumapili eneo la Mlolongo. Viongozi walioandamana na Kalonzo akiwemo gavana wa Machakos Wavinya Ndeti wakiendelea kumpigia debe kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wakiwataka Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura na kujitwika jukumu la kupigana na uongozi mbaya wanaosema unaendelezwa na serikali ya sasa.
Sisi tunakuangalia and we know by the grace of God you will be the next president of the Republic of Kenya.
Nchi yetu imeharibika, haijaharibika? Imedhoofika, haijadhoofika?
James Mwangi, Undugu TV.